Nikusalimie na nikukaribishe pia kwenye Love Life Academy, na leo tuna topic inasema haya mambo saba huwaponza wanawake wengi kwenye uchumba. Haya mambo saba huwaponza wanawake wengi kwenye uchumba linapokuja swala la kutaka ndoa au kuelekea kwenye ndoa au wanapokuwa wamefika muda wa kutaka kuingia kwenye ndoa. Usipoyazingatia, ukayaepuka, ukayakwepa, utazidi kuwa ni muhanga, utazidi kuwa ni chombo kinachotumika cha bure, utazidi kuwa ni maji ya kijiji, utazidi kuwa ni gari ambalo ni bovu linaloharibiwa na kila mtu. Lakini pia utakuwa ni cheap na less expensive, yani huna thamani, hauthaminiki, na mbele ya Mungu utakosa thamani. Kwa sababu gani? Kusoma kitabu cha Mithali 31:30, maandiko yanasema, lakini upendeleo ni ubatili na uzuri, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Sasa zingatia haya, kama haujayaacha utazidi kuwa ni mhanga kwenye uchumba. Cha kwanza, zinaa kabla ya ndoa. Hiki ni kikwazo kinachowaponza wanawake wengi. Kama unazini kabla ya ndoa, unacheza kamari itakayokuletea matatizo. Utatumika, mwisho wa mwisho utaachwa na hakuna atakaye kuoa. Utazalishwa, utaachwa, utapoteza thamani na mwili wako utabadilika, utakuwa ni kama mama na wakati wewe bado ni binti. Lakini cha pili, hofu ya kupoteza. Una hofu ya kumpoteza mchumba ambaye hataeleweki. Uko tayari kubembeleza, kulilia, kupiga simu, kutumia ndugu jamaa, marafiki na kuzidi kujitoa, na wakati ni mtu ambaye haelekei kukuoa. Mwanaume muoaji anakuja na ajenda ya kuoa, sio kutaka kuingia kwenye mahusiano na kukaa na kutumiana na kuchezeana na kudhalauliana na mwisho wa mwisho kupotezwa kama kitu ambacho hakina maana au hakina thamani. Lakini tatu ni kushindwa kutambua mchumba wa kweli kwa kutekwa na vitu na mwonekano au na kuhongwa. Wapo wanawake wengi wanapenda kuhongwa, kununuliwa vitu, kuhudumiwa kabla ya kuolewa. Wewe sio mama. Ukishaolewa na mtu akikuoa, anaweza kukupa vingi zaidi, hata magari unaweza kuendesha kwa sababu unakuwa na uhuru. Lakini sasa hivi anakupa vitu, anakuwekea masharti, na ukishavitumia anakuzini na hana future yoyote na wewe. Hata kama mtu amekuahidi nitakuoa, amepromise oh nitatoa mahali, wengine wametoa mahali lakini wameachwa. Kadi unavyotumika ndivyo unadharaulika, ndivyo unachoka, ndivyo unakosa thamani. Kwa hiyo dada unayefanya zinaa kwenye uchumba, dada ambaye uko na mtu asiyeeleweka na bado unamwamini na unatembea naye, na wakati muda wako wa kuolewa tayari au muda haujafika, lakini zinaa imekupeleka mbele kwa kasi. Hayo yote ni machukizo na ni mambo ambayo yatazidi kukuumiza, kukutesa na kukufanyia ugumu katika kupata ndoa. Lakini pia kitu cha nne ni kukimbilia mahaba na msisimko wa kimwili na muonekano wa kimwili kuliko kutambua mtu wa kweli. Kumbuka hivi vitu huwa vinajengeka baada ya muda. Hata yule ambaye leo unamsisimkia, kuna kipindi ulimwona wa kawaida. Kwa hiyo usije ukaacha watu walio tayari kukuoa kwa kuzidi kukomalia vitu ambavyo vimesha kusisimua na wakati vyenyewe vimeshapata wanavyovitaka na sasa watakukimbia sio muda mrefu. Lakini kitu cha tano ni kuona muda wako unapita, unakimbia na umepotea. Huenda sasa hivi una miaka 31, miaka 27, 26, 25, muda wako unakimbia. Sasa umefikia hatua unasema chochote kitakachokuja ndo hicho, na hata kama ukisema chochote bado una tatizo, unaingia kwenye mahusiano ambayo hayana ndoa, bado unazidi kujitoa na kuzidi kupoteza muda. Ndoa ya kweli, hata wiki moja unaweza kuoana na mtu ambaye yuko tayari. Mwanaume muoaji anakuja kwa ajenda ya kuoa. Sasa wanawake wengi wanahitaji waingie kwenye mapenzi, msisimuko, mara kuzoea na mtu, kitu ambacho unazidi kupoteza thamani. Mwanaume muoaji hana muda huo wa kupoteza. Kishapata taarifa zako za muhimu za msingi, yeye anachotaka ni ndoa ili aweze kuepuka zinaa. Lakini wewe mwanamke uko tayari kukaa naye, kuelewa naye, kuanza kutumika au kupoteza muda. Kadri unavyozidi Poteza muda, mwanaume atatafuta option nyingine. Akipata option nyingine ambaye ameshakuwa tayari, hana vigezo vingi, hana usumbufu mwingi, atamuoa, na mwisho wa mwisho wewe utabaki ni kama spare tire au utatumika, na mwisho wa mwisho utakataliwa na utaachwa kwa sababu hauko real, haujui unahitaji nini kwenye maisha yako. Lakini pia kitu cha sita, kudharau au kupuuza anayekupenda na kuwa tayari kuzidi kupoteza muda na tapeli wa mapenzi kwa sababu umezoeana. Lakini cha saba na cha mwisho ni kutojithamini, kutojipenda na kuwa tayari kuwaiga wengine, kuwa tayari kuishi maisha ya kuongozwa na ndugu, jamaa, marafiki katika maamuzi ya kimapenzi, maamuzi yanayohusu maisha yako. Leo kuna watu ambao wanakupenda kwa dhati, lakini kwa sababu ya kutaka ushauri kwa ndugu, jamaa, marafiki, wengine kinafiki wamekushauri uachane na watu wa muhimu ambao wanataka kukuoa na bado unakomalia mapenzi. Au wengine wanadanganywa na matapeli, anakwambia nitakuoa, nitakuoa, kumbe anazidi kupotezea muda. Stuka, toka usingizini dada. Kwa nini unazidi kujiuza kwa bei ya chini? Kwa nini unazidi kujiuza bure? Kwa nini unazidi kuachilia mwili wako na kutumika na kudharaulika na kupoteza thamani yako? Wewe ni wa thamani. Usingekuwa wa thamani, hakuna mtu angekuja kwenye maisha yako. Sasa amekuja, amekudharau, amekutumia, sasa huna thamani. Sasa umepoteza muonekano, umepoteza mvuto, umekuwa mama na wakati bado ni binti. Hayo ni mambo ambayo yanazidi kupoteza soko lako. Umezaa sasa, upo kwenye uchumba. Umezini sana, viungo vyako vimebadilika, vimekuwa vya mama, vimekuwa vya mtu aliyechoka. Hutaki kurudi kwenye misingi ya kimungu na kujali thamani yako. Rudi kwenye thamani yako, na hapo ndipo soko lako litaongezeka, na hapo ndipo utaweza kupata mtu atakayekuthamini na utaweza kuishi naye kwa muda mrefu. Hem, chukulia hii. Mtu amekutumia, amekuchosha, mwingine amekuzalisha, mwingine amefanya kila kitu, alafu huyo amekukimbia na unakuja kupata mtu mwingine ndo akuoe. Kwa nini uwapelekee uchafu watu wengine na usijitunze mpaka kwa mtu ambaye atakuoa? Chukua hatua, muda wako ni sasa. Nakupenda. Thank you for watching.